Na vile vile tuna maktaba ambayo ni ya kumbukumbu ya Mheshimiwa Rais Magufuli wa rais wa awamu ya tano ambayo tunajenga pale Chato, na maktaba pia hii ni kubwa na nzuri ya mfano. Nadhani itakapokwisha itakuwa ndio maktaba pekee Tanzania ambayo ni ya kwenye hadhi ya kumbukumbu za marais.
Mtazamaji wa News Update Media, timu ya News Update Media imetia nanga hapa katika ukumbi wa BOT uliopo Capri Point jijini Mwanza. Lengo ni kushuhudia ufunguzi wa kongamano la maktaba. Lakini kabla ya hapo tumepata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi wa uendeshaji wa huduma za maktaba Dr. Mboni Ruzegea, ambaye ametoa siri kuhusiana na kukarabati maktaba iliyopo pale Chato, ikiwa lengo lake ni kukumbuka ama kuweka kumbukumbu za viongozi hususan rais wa awamu ya tano hayati Daktari John Pombe Magufuli.
Wito wa kuja kukutana nasi, tumewaita hapa leo kwa ajili ya kutaka kuongea na umma wa Kitanzania kupitia ninyi kwamba tunawakaribisha sana katika kongamano letu la tatu la kitaifa linalohusu huduma za maktaba, maboresho katika huduma za maktaba, lakini mafunzo ya ukutubi na utunzaji wa taarifa ndani ya maktaba au information centers zozote zile zilizoko nchini. Kwa hiyo lengo kubwa ni kutaka kutambulisha kwa umma kongamano hili, malengo yake na lini lilianza na mpaka leo tunaendelea kwa mara ya tatu mfululizo. Kwa majina naitwa Daktari Mboni Amiri Ruzegea, ni mkurugenzi wa Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania. Naweza kuendelea?
Endelea sasa katika lile jambo ambalo mmelenga kulieleza kwa waandishi wa habari.
Okay, lengo kubwa la kongamano hili ni kutaka kukutana na wadau mbalimbali na kuweza kubadilishana mawazo na uzoefu kuhusu shughuli zetu za maktaba ambazo tunafanya katika maktaba za umma, lakini pia kuna maktaba nyingi nyingine, maktaba za vyuo kuanzia vyuo vikuu, vyuo vya kati, lakini maktaba za shule, maktaba za shule za msingi, sekondari, maktaba za vituo vya walimu au tunasema teacher resource centers. Kote huku kuna huduma za maktaba zinatolewa na kuna wakutubi au watumishi ambao wanaendesha huduma hizo. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuja kubadilishana uzoefu, na kwa mwaka huu kauli mbiu au mada kuu inasema kwamba uandishi wa vitabu na majarida na wachapishaji kwamba wana mchango muhimu sana katika huduma hizi, na kwa hivyo tunakutana nao pia kuweza kuongea kwa pamoja namna gani katika ule mnyororo wa thamani wa kitabu ambapo wao wanahusika na sisi tunahusika na wadau wengine wa elimu pia wanahusika. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, labda nimkaribishe Dr. Ndumbaro ambaye ni mkurugenzi wa uendeshaji wa huduma hizi za maktaba aweze kuelezea zaidi.
Asante, asante ndugu waandishi wa habari. Kwa majina anaitwa Dr. Rehema Ndumbaro, ni mkurugenzi wa idara ya uendeshaji wa huduma za maktaba, Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania. Tuko hapa mbele yenu kuwakaribisha katika kongamano hili. Pia tumewaita kama alivyotangulia kusema mkurugenzi, kusaidia kupaza sauti juu ya kongamano ambalo liko mbele yetu. Kwa upande wa idara ya uendeshaji, napenda niwakaribishe wananchi wote katika kongamano hili. Kongamano hili ni la siku tatu, tunaanza leo tarehe 19. Tutaanza na mafunzo. Mafunzo haya yatahusu wadau mbalimbali wa elimu wakiwepo wakutubi, walimu, waandishi, wachapishaji, ili kuweza kukumbushana mambo machache yanayohusu taaluma ya habari na taarifa, tunasema information studies, ambayo Itatusaidia. Tunaposema maktaba tunategemeana, tuna wadau. Maktaba inaanzia kwenye uandishi. Mwandishi anaandika kitabu, kile kitabu kinapelekwa au tunakichukua maktaba, tunakihifadhi kwa ajili ya matumizi. Watumiaji wetu wanakuja pale. Sasa wakija maktaba, basi kama kuna content ambayo inawafurahisha, tutakuta kwamba maktaba zinapata watumiaji wengi na kuweza zinapata watumiaji wengi na hao watumiaji wataweza kukidhi mahitaji yao mbalimbali. Kwa hiyo tuna waandishi, tuna wachapishaji, tuna wakutubi na tuna wadau mbalimbali wa elimu ambao wote kwa pamoja tunasukuma gurudumu la elimu. Kama tunavyofahamu, moja ya jukumu letu kama bodi ya huduma za maktaba, hususan maktaba, ni kupokea machapisho, kuhifadhi, kuyatunza na kusambaza kwa watumiaji. Kusambaza kwa watumiaji ni pamoja na kusema kwamba kuwafikia walengwa ili waweze kutumia haya machapisho yaliyoko ndani ya maktaba ili waweze kukidhi mahitaji yao mbalimbali. Kwa hiyo kwa hii siku ya kwanza tutakuwa na mafunzo ambayo yanatukumbusha, yanatuelimisha kuhusiana na mambo yetu. Kama tunavyoona kwenye simu, tunasema kwamba tuko kwa ajili ya kongamano hili kwa ajili ya uboreshaji wa huduma za maktaba. Lakini katika uboreshaji wa huduma hizi tumeunganisha na waandishi na wachapishaji ambao ndio wanaoleta content kwenye hizi maktaba ili ziweze kuwafikia watumiaji wetu. Kwa hiyo kama kuna changamoto watumiaji wa maktaba wataziraise, na maana zimeanzia toka kwenye uandishi, toka kwenye uhifadhi na kadhalika. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya lengo hilo kuweza kushirikishana jambo hilo kwa pamoja. Siku ya pili ambayo ni kesho, tutakuwa na siku rasmi ya ufunguzi wa kongamano hili, halafu tutakuwa na mada mbalimbali zitawasilishwa kutoka kwa wataalamu mbalimbali wa fani ya ukutubi na mambo ya habari. Tuna wakutubi, tuna wataalamu mbalimbali watakaowasilisha hizo mada kutoka taasisi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya elimu. Tuna wawasilishaji wa mada ambao ni waliobobea katika fani hii. Tuna Profesa Sife kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, tuna Profesa Tandi kutoka chuo cha CBE, tuna Profesa Dr. Msofe kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, tuna mwakilishi wa Book Aid International ambao ni tunaita wahisani wetu kwa upande wa maktaba, ambaye naye atawasilisha mada, ambaye anawakilisha Book Aid International, lakini vile vile ni msimamizi kwa kanda ya Afrika Mashariki, na wawasilishaji mada wengine wengi wataungana pamoja na sisi. Siku ya tatu ambayo ni tarehe 21 tutaendelea na hizi mada, na baadaye kupitia hizi mada tutafanya majadiliano ya pamoja kuona yale yaliyojadiliwa na kupata maazimio ambayo kutokana na maazimio haya sasa kila mtu kwa engo yake ataenda kuboresha sehemu husika. Tukiwa kama bodi ya huduma za maktaba, wakutubi, waandishi wa vitabu, waandishi mbalimbali na wadau mbalimbali wa elimu kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya kiwizara, kwa sababu kila mahali nadhani tutakuwa na wajibu wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote. Tumesema hili kongamano lina wananchi, linahusisha watu wote, kwa sababu kila mdau ambaye ni Mtanzania anahusika katika maboresho haya ya huduma za maktaba. Tunasema kwamba tuko kwenye ulimwengu wa habari, tuko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia ambayo tunategemea sana katika habari. Kwa hiyo kupitia habari hizi kila mtu anazihitaji ili aweze kutimiza majukumu yake mbalimbali. Basi natoa wito wa kuwakaribisha sana wananchi wote, wadau wote wa elimu tuweze kushirikishana ili tuweze kuboresha huduma hizi za maktaba. Asanteni sana.
Mwandishi wa habari, ni kwamba kama mnavyoona tuko Mwanza. Nyinyi mlikuwa mnatujua kama maktaba tupo, mlikuwa mnaitambua wengi, najua mlikuwa mjui TLSB, ila TLSB ambayo ni Tanzania Library Services Board ni bodi iliyoundwa kisheria na inatekeleza majukumu yake ikiwemo kuanzisha, kusimamia na kutoa elimu kwa umma kupitia huduma za maktaba. Tuko mikoa karibu yote Tanzania, mikoa 22 takriban. Kuna maktaba za mikoa, kuna katika wilaya 19, lakini pia tuna nyingine chache kwenye tarafa. Na tunapozungumzia bodi ya huduma za maktaba kwa maana ya Tanzania Library Services Board na matawi yake hayo, haina maana kwamba sisi tunafanya kama sisi, tunashirikiana na wadau wengine kuwapelekea hizo resources za maktaba, wakiwemo walimu kama alivyosema mkurugenzi wa uendeshaji, wakiwemo ni mashule, na vyuo vya ualimu na vyuo vikuu, wote ni wadau wetu, kwa maana huwa wanakuja kuchukua machapisho kwetu kwa kupitia wanachama. Kwa hiyo tunawafikishaje wananchi au ari ya usomaji inapanda vipi? Katika miaka hivi karibuni, miaka miwili iliyopita, tulianzisha huu mchakato wa kukutana na wadau wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tukaja na wazo la kuwa na kongamano. Kongamano la kwanza lilikuwa mwaka 2021, lilifanyika pale Dodoma, ukumbi wa JKCI, Jakaya Mrisho Kikwete Convention. Mwaka jana tulifanya Tanga, kwenye ukumbi wa Beach, Tanga Beach Resort. Na huko kote tumekuwa tukikutana na watu mbalimbali ikiwemo ninyi waandishi wa habari, wasanii, viongozi wa kitaifa, viongozi mbalimbali katika level mbalimbali za kitaifa na kijamii, asasi za kiraia na zisizo za kiraia. Kwa hiyo kupitia hili kongamano na huduma zetu ambazo tunafanya za kukutana na wadau wale wachache wachache ambao wanakuja maktaba, I mean sio wachache, lakini wale ambao ni wanachama. Kwa hiyo tungependa kwamba wanachama waendelee kuongezeka na wapate kuhamasika, na vile vile kama bodi ya huduma za maktaba tunakupitia wakutubi wetu tunatoa huduma za ushauri kwa mashule. Tunakwenda katika jamii kuangalia katika shule za sekondari, primary, vyuo kule wanatuhitaji au sisi tunakwenda kuuliza uhitaji wa hizi huduma katika shule. Kwingine tumekuta kwamba hakuna maktaba kabisa. Kwa hiyo tumesaidia katika kuziweka sawa na kufundisha walimu ambao wanaitwa teacher librarians ili waweze kuweza kutoa hizi huduma kwa usahihi na ubora wake. Lakini tunafikiaje na kuwezesha kupandisha ari ya usomaji hapa nchini? Katika kongamano hili, miongoni mwa mada kuu zitakazowasilishwa ni mada inayohusu uanzishwaji wa sera ya maktaba Tanzania, yani National Policy for Library and Information Services. Hii sera haijawahi kuwepo tangu Tanzania iundwe, tangu kuwepo kwa Tanzania. Kwa maana sisi kama bodi imeanzishwa mwaka 63 kwa sheria ya bunge namba 39, lakini ikafanyiwa marekebisho sheria hiyo mwaka 75. Kwa hiyo tumeanza kuoperate tangu kipindi hicho, lakini kulikuwa hakuna sera ya maktaba. Kwa hiyo tangu mchakato wa kukutana kama hivi na wadau tumeanza mwaka 21, tulipata wadau waleta wazo kwamba kwa nini tusiwe na sera ya maktaba ambayo ina govern shughuli zetu, na kwa hiyo kuona namna gani tunaweza kupeleka huduma kwa usahihi kwenye community, kwenye mashule, kwenye mataasisi mbalimbali ya watu binafsi na ya serikali au ya umma. Hiyo moja. Lakini nyingine ni kama nilivyosema, sheria yetu ni ya zamani kidogo, lakini bado haijapitwa na wakati sana. Kwa uchache tu kuna maeneo ambayo inabidi yaboreshwe ili kuweza kuwafikia watumiaji wengi zaidi. Na hii katika sheria tumeangalia sana matumizi ya teknolojia katika kufikisha taarifa kwa wasomaji. Kama tunavyojua kila mtu hapa ana simu, wananchi wengi wana simu, mashambani huko, vijijini, wapi, kila mahali watu simu, mitandao ya simu imeenea nchini Tanzania. Kwa tunataka watu waweze kutumia simu zao, teknolojia hii ya TEHAMA, waweze kupata sasa machapisho kiurahisi kupitia mitandao ya simu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyoongelea, tunashirikiana kwa karibu na mamlaka ya serikali mtandao ambao wanatutengenezea huu mfumo wa kitaifa wa maktaba mtandao. Kwa Kiingereza ni tunasema Integrated National Digital Library System. Hii itaweza kuunganisha wadau wengi zaidi wa taasisi binafsi na za serikali au taasisi za umma, lakini pia na mwananchi wa kawaida aweze kupata haya machapisho ambayo tunasema kwamba ukitaka kumficha Mtanzania nini umfiche katika kitabu. Lakini sasa tunaona kwamba vitabu si hivi vya karatasi tena, vitabu vimekuwa vya kielektroniki, havishikiki kwa mkono, they are not tangible, lakini bado unaweza ukajikuta unavitumia ili kupata maarifa na ujuzi zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati ambayo tunaendelea nayo na ambayo imejikita katika kongamano la mwaka huu kuelezewa zaidi kwa wadau na kupata inputs zao kwa ajili ya kuweza kufanya masuluhisho katika ngazi zinazo za juu zaidi za maamuzi ambao ni wizara. Kwa hiyo hizo jitihada zipo na zinaendelea na tumeanza vizuri, lakini pia labda nizungumzie jitihada zilizofanywa na serikali. Naishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msaada mkubwa sana. Kwa mara ya kwanza Bodi ya Huduma za Maktaba imepewa pesa za kutosha katika kuendesha huduma zake, kununua vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya maktaba zake, lakini pia kujenga, kuendelea kufanya ukarabati wa majengo yake. Mwaka 21/22 takriban maktaba 10 na maktaba 7 zilifanyiwa ukarabati kwa kupitia mradi wa Wizara ya Elimu wa SPJ, ambao tulipewa fedha za kukarabati baadhi ya maktaba, na ukarabati huu unaendelea. Na mwaka huu tumekuwa tuna ukarabati wa maktaba kubwa ya taifa. Mwaka huu ambao umeisha 22/23 tumekarabati maktaba kubwa ya taifa ambayo ilikuwa haijakarabatiwa kwa muda karibu miaka labda 30 au 20 na kitu. Na pia tumeweza kukarabati maktaba ya Ruvuma. Kwa hiyo takriban maendeleo ya maktaba yanaanza kuonekana katika kipindi hiki kupitia ushirikiano mkubwa sana au maamuzi ya serikali kutaka kuweza kuinvest katika huduma hizi. Lakini pia kwa mara ya kwanza again, kama nilivyosema, huu mtandao wa maktaba ya mtandao ya taifa umepokea pia pesa nyingi sana katika kuweza kufanya uwepo, lakini pia kutakuwa na uendelevu wa kuweza kutengeneza ili kuweza kutumika ili kufika mpaka katika ngazi zote za jamii kwenye vijiji na tarafa na kata.
Katika hatua nyingine, Dr. Ruzegea ameweka bayana juu ya ujenzi wa maktaba ya hadhi itakayobeba kumbukumbu za marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli mkoani Geita, wilaya ya Chato.
Hii hapa ni ndio itakayokuwa maktaba ya Mwanza. Hii hapa mnaletewa kitu kizuri sana na serikali. Tunashukuru sana awamu hii ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pesa ya kuweza kufanya ukarabati mkubwa, ujenzi, kwa sababu hilo jengo ni la zamani, kwa hiyo linavunjwa na linajengwa upya, na pesa zake zilishaidhinishwa kwenye bajeti ya mwaka 23/24. Na vile vile tuna maktaba ambayo ni ya kumbukumbu ya Mheshimiwa Rais Magufuli wa rais wa awamu ya tano ambayo tunajenga pale Chato, na maktaba pia hii ni kubwa na nzuri ya mfano. Nadhani itakapokwisha itakuwa ndio maktaba pekee Tanzania ambayo ni ya kwenye hadhi ya kumbukumbu za marais. Kuna moja ile ya Butiama, lakini hii itakuwa ni ya pili, na zingine zinaendelea kufikiriwa katika ujenzi wake na kupitia wenzetu wa Makumbusho ya Taifa.
Kongamano hili litadumu takriban kwa siku tatu kuanzia leo tarehe 19 mpaka tarehe 21, likiwa limebeba dhima ama kauli mbiu ya waandishi na wachapaji, tukutane maktaba. Kufikia hapa katika ukumbi wa BOT uliopo Capri Point jijini Mwanza, nifahamu kwa jina la Rashid Mlawa na hii ni News Update Media.